Mimi kwa jina naitwa Faraisa Suleimani Kanzige, mkazi wa Buzirayombo. Nataka niwafahamishe kwamba tunasikitika sana kwa kifo cha baba yetu John Pombe Magufuli. Mimi kama mjasiriamali wa hoteli hapa nimeguswa kiasi kikubwa, kwa maana sisi alikuwa anatujali, tunapata mikopo kwa ajili yake. Kwa sasa sijui mtatufikiriaje nyie walioko huko mbele, maana hapa tumekwama kiasi kikubwa. Tunaomba msaada wenu.
Mimi ni Salome Filipo Madehe, ninaishi hapa katika kijiji cha Buzirayombo. Msiba huu tumeupokea kwa mshangao sana na tumeumia zaidi sana, kwa sababu tulikuwa tunahitaji maendeleo yake aendelee kutusaidia sisi wajasiriamali, na sasa hivi ndio imekuwa hivyo sasa, taarifa za kushangaa yani ambao ilikuwa tutegemei tutaupokea msiba huu. Sasa hivi sisi hapa wajasiriamali, yani tulikuwa tunashukuru tu kwa aliyokuwa ametuletea kwa miongozo wa sheria. Ujasiriamali tulikuwa tunalipa ovyo ovyo, ila sasa hivi tunalipa 20,000 kwa mwaka. Labda tu kinachotugusia na kutuumiza tena kipo cha kupima afya baada ya miezi 3, kila muhusika yani uwe na msaidizi wako, uwe wasichana wawili wanatakiwa shilingi 10,000. Bibi afya achukue shilingi 5,000 na hospitalini shilingi 5,000. Sasa na hapo mnapoenda hospitalini haupewi hata ile Panadol, au ambiwi unaumwa nini, ila wanahitaji tu waende wakakupime, unatoka hivyo hivyo na maandishi unapeleka hata kwa bibi afya ndo anagonga muhuri wake. Sasa hapo ndio tunabaki tunaulizana hiyo hela inakuwaje? Labda kama ingekuwa tu kwa bibi afya tunalipia shilingi 5,000 hata 10,000 kila mwezi, yani baada ya miezi 3 tunatoa shilingi 10,000 ile inakuwa tena ni afadhali. Sasa hivi unajikuta tuna biashara ya kuuza vitumbua na chai, unaambiwa ulipie 30,000 labda wasaidizi wawili au wewe na msaidizi wako mmoja, inakuwa shilingi 20,000. Baada ya miezi 3 maingizo yanakuwa sio mazuri, ndio hapo tunaumia kwa hilo sasa.
Mi naitwa Ngwirabuzu Rudigija, ni mkuu wa wilaya ya Ilala, lakini vile vile ni mwenyeji wa huku Chato. Kikubwa ninachoweza kusema kama ambavyo umetukuta hapa, huu ni mnada ambao umeanza miaka mingi tangu sisi tumezaliwa. Tulikuwa tunakuja kuleta ng'ombe hapa, tunauza, tunapata ada, tunaenda shule. Na leo nimekuja hapa na mimi kama sehemu ya wafugaji, kwa sababu mimi ni mfugaji, kuja kuangalia ng'ombe na bei. Na ikumbukwe kwamba pia hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli naye alikuwa ni mfugaji na ni mkulima vile vile. Lakini tayari serikali kupitia Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanaendelea na ujenzi wa mnada ili kuboresha mnada huu uwe mnada wa kimataifa. Huko nyuma wafugaji walikuwa wanapata shida kuuza, pamoja na kwamba tulikuwa tunauza katika mazingira kama hayo unayoyaona kwamba unakuja unamkadiria ng'ombe, na kwa mpango uliokuwepo ni kwamba uanzishwe huu mnada wa kimataifa ili ng'ombe akifika pala apimwe auzwe kwa kilo. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunategemea na tuna imani kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa umuhimu wa mradi huu na wananchi wa maeneo haya ya mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera na maeneo jirani kama Burundi na Rwanda, ambao huwa wanafika maeneo haya na kuchukua ng'ombe na kusafirisha kwenda nje ya nchi. Mi niseme ni wasihi wananchi wa wilaya ya Chato na mkoa wa Geita kwa ujumla, hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa huku Chato ni miradi sawasawa na miradi mingine ambayo imekuwa ikitekelezwa maeneo mengine ya nchi hii, kwa sababu kila kona ya nchi hii ambayo ungeweza kutembea kulikuwa na miradi mbalimbali ambayo ilikuwa inatekelezwa, si Chato tu. Kwa hiyo hawapaswi kuwa na huzuni, hawapaswi kuwa na wasiwasi, lakini ni ukweli kwamba kwa sababu ni kiongozi ambaye wameanza naye tangu wilaya hii inaanza, alikuwa mbunge wao na baadaye akawa rais. Masikitiko kama wanadamu, na hasa ukizingatia kwamba kifo ni kifo na kifo siku zote hakizoeleki.
Kwamba kila mmoja ataonja mauti, lakini niwatoe wasiwasi kwamba Mama Samia Suluhu Hassan wakati tunafanya uchaguzi mwezi wa 10 alizunguka na yeye karibu nchi nzima kunadi sera hizo hizo ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa anafanya, na kwa sababu ilani ile imesimamiwa na kutengenezwa na wao. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wa Chato, mkoa wa Geita na maeneo mengine yote ya Tanzania.
Naitwa Ndere Chururuka, nimetokea Nyamigogo, wilaya ya Biharamulo, kata ni Nyamigogo. Aisee, huu msiba umenigusa sehemu kubwa sana na umeniumiza sana, kwa sababu katika matarajio yetu ambayo tulikuwa tunatarajia, aisee, kusema ukweli ametuumiza, ila tunaomba tu kwa vile Mwenyezi Mungu ameamua kufanya vile na hakuna atakayemzuia, basi tutazoea kwa maumivu vile vile, lakini tunachoomba tu serikali itakayoendeleza taifa letu, aisee, tuweke kwenye msimamo mzuri, isije ikatuletea kutuyumbisha. Wakae imara na watetee jahazi kama jinsi marehemu alivyo iacha ameisimika, wasije wakaiumbisha.